Sisi wanamtandao tunaopinga rushwa ya ngono nchini tunawakaribisha sana kwenye hiki kikao chetu chenye madhumuni ya kuwapa taarifa yenye msimamo wetu kuhusu mabadiliko ya sheria ya kupambana na kuzuia rushwa ya ngono kifungu cha 25 kifungu kidogo cha pili. Sisi ni mtandao unaojumuisha takriban asasi 200 ambazo zimekuwa zikiendeleza kampeni kubwa kuhamasisha wananchi kuhusu sheria hii ya kuzuia na kupambana na rushwa ya ngono, hususan kifungu cha 25 kinachohusika na swala zima la rushwa ya ngono. Ndugu wanahabari, kifungu hiki cha 25 kinakiri kwamba rushwa ya ngono inatokana na matumizi mabaya ya mamlaka, pale ambapo mwenye mamlaka anatumia vibaya mamlaka yake kudai ngono kwa anayemuongoza ili ampe aidha stahiki yake au ampendelee, vitu kama kupandishwa cheo, kumpa ajira, nyongeza ya mshahara, likizo na marupurupu mengineyo. Ndugu wanahabari, tangu sheria hii itungwe hapo mwaka 2007 tumekuwa tukishirikiana na TAKUKURU katika kuelimisha umma wa Tanzania kuhusu dhana nzima ya rushwa ya ngono kwa kupitia kampeni mbalimbali za kitaifa, mojawapo ikiitwa Vunja Ukimya, Rushwa ya Ngono Inadhalilisha na Inaua. Na kwa kiwango kikubwa sana tunaweza kusema kwamba kampeni hii zimeanza kuonyesha matunda, hususan pale wahanga na wanajamii kubwa wanapoanza kupaaza sauti, kupinga, kukemea na hata kujitokeza na kuchukua hatua za kisheria kwa wale wanaofanyiwa vitendo hivyo ambavyo vina athari kubwa kwao, ikiwemo kudhalilisha utu wao na kuwaachia majeraha ambayo hayatibiki. Na hivyo basi vitendo hivi vinakiuka misingi ya haki za wahanga za kikatiba na zinakinzana kabisa kabisa na mikataba, maagano, matamko na itifaki za kimataifa na za kikanda, na kwa jumla kuvunja heshima na utu wa taifa letu. Ndugu wanahabari, licha ya mafanikio ya kazi yetu kwenye kupinga rushwa ya ngono, pamoja na TAKUKURU kujitahidi sana kuongeza juhudi za uwajibikaji kwa wale wenye mamlaka, TAKUKURU wameamua kupendekeza mabadiliko ya kifungu hiki cha 25 kwa kuongezea kifungu kidogo cha pili kinachosema, nasoma tafsiri yake: mtu yeyote ambaye amemsababishia mwenye mamlaka, nasikia mtu yeyote anayemsababishia mwenye mamlaka kufanya kosa hili kwa kumwahidi, kumshawishi, kwa kutoa rushwa ya ngono ili apendelewe, apewe cheo, ajira au kupandishwa cheo, anakuwa hatiani kwa kosa la rushwa ya ngono na kustahili adhabu ya fedha za Kitanzania zisizopungua milioni 2 au kuzidi milioni 10 au kifungo cha jela kwa miaka isiyopungua 5 au kuzidi miaka 10. Tumepata hilo kwamba mtu yeyote ambaye hana mamlaka anaweza amshawishi, amsababishie mwenye mamlaka kutenda tendo la rushwa ya ngono. Nadhani mmeipata hiyo. Ndio hiki kifungu. Message kubwa, taarifa kubwa ya hiki kifungu ni hiyo. Ndugu wanahabari, kwetu sisi wanamtandao tunaopinga rushwa ya ngono, pendekezo la kubadilisha hii katika sheria hii muhimu linaashiria kumlinda mwenye mamlaka na kumtia hatiani mhanga. Kifungu hiki kinampokonya mhanga ile haki aliyokuwa amepewa kwenye kifungu cha 25, tunaita, wenzetu wanaita ni clawback clause. Pamoja na haya, athari kubwa ya kifungu hiki cha nyongeza ni kupelekea katika kunyamazisha sauti za wahanga ambao kwa uhakika wataogopa kabisa kabisa kutoa shahidi na kuogopa kuadhibiwa.
Sisi wanamtandao wanaopinga rushwa ya ngono nchini, kwa sauti moja tunapinga nyongeza ya kifungu hiki kinachoashiria kumlinda mwenye mamlaka, kutia hatiani mhanga na kumnyamazisha wasiweze kuwataja wahusika. Ndugu wanahabari, ikumbukwe kwamba rushwa ya ngono sio biashara ya ngono. Rushwa ya ngono sio nini? Biashara ya ngono. Maana kwenye biashara ya ngono ambayo inakatazwa kisheria, kuna wawili wanakubaliana kubadilishana ngono kwa vitu yakinifu.
Na nipo pia katika huu mtandao wa kupinga rushwa ya ngono. Kwa kifungu hiki cha 25(2) kinakwenda kuwapa mamlaka 90% ambao tunaongoza kwa kuomba rushwa ya ngono ni sisi wanaume ambao tupo kwenye mamlaka. Kwa hiyo hii ni kwenda kuwanyamazisha waathirika. Lakini pia sisi kama wanaume tunasema mwathirika wa leo anayefuata ni mtoto wako. Wewe unaenda kupitisha hichi kifungu, kumbuka una uzao unaofuata nyuma yako. Je, mtoto wako akiingia katika hichi kifungu utakizuiaje? Yani utakiteteaje? Kwa hiyo mimi niseme nasi ni sehemu ambayo kama wanaume tunapinga na tunaiomba serikali, bunge, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunamwamini sana mama, lakini pia TAKUKURU kuna wanaume pia kule. Kifungu hichi si salama kwa waathirika. Tunachoomba kifutwe au kiondolewe kabisa.
Katika tamko hili tunasema kwamba hiki kifungu ambacho kinaongezwa, kifungu cha 25(2), ni kinaletelezea kurudisha nyuma kazi zetu za kutetea haki za wanawake na wasichana. Tunazidi kuweka mazingira magumu ya wanawake watetezi wa haki za wanawake na wasichana, kwa sababu kwamba tutaanza tena kurudi nyuma, kuzunguka kuitafuta hii haki ya huyu mhanga wa ukatili wa kingono ambao ni rushwa ya ngono. Pia tunaenda kuweka mazingira magumu ya kukataa ile miingiliano ya sababu mbalimbali ambazo zinafanya haki za wanawake na wasichana kurudi nyuma. Kwa mfano, huyu tukisema mtoto wa kike akiona au wahanga wakiona hiki kifungu ambacho kimeongezwa kwamba na wenyewe watakuwa tena watanyanyapaliwa au watakuwa stigmatized mara mbili, ni ngumu sana kwa wao kwenda kuripoti. Matokeo yake tunazalisha ishu nyingi kwa wanawake na wasichana. Tunamtoa tena kwenye masuala asipate tena masuala ya kiafya, tunamrudisha kule kule, manake kutakuwa tena na mimba zisizotarajiwa, kutakuwa kuna watoto ambao wanazaliwa baba zao si unajua wengine. Akimpa msichana mimba, amemuomba rushwa ya ngono, lazima atamkataa. Kwa hiyo yule mtoto atakayezaliwa pia atakuwa tena hana mzazi wa kiume. Tunazidi kuzalisha jamii ambayo inazidi kuwa kwenye utata, na tunaweka kazi zetu, tunaweka mazingira magumu ya utetezi wa haki za wasichana na watoto. Kwa hiyo tunaomba sana ambao wanashughulika na kutunga hizi sheria na kurekebisha, hususan TAKUKURU, Wizara ya Katiba na Sheria pamoja na Bunge, kuangalia mara mbili mara tatu juu ya hiki kifungu ambacho tunakwenda kukiongeza na madhara ambayo tunakwenda kuyaleta zaidi na zaidi. Tunaenda kuibua vitu zaidi na zaidi, tunaleta taifa ambalo litakuwa na wafanyakazi wasiokuwa na ufanisi kwa sababu tu alipita kwa sababu ya upendeleo, alitoa rushwa ya ngono.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.